Yes, ni BoiPlus TV na BoiPlus Media tukiendelea kukupa update mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia peji zetu za Instagram kwa BoiPlus Media na YouTube kwa BoiPlus TV. Lakini kubwa zaidi tuko tunaendelea kuishi katika mji huu wa Zanzibar, mji wa kihistoria na mji wenye maajabu yake na mji ambao una starehe nyingi sana ambazo huenda sehemu nyingine huwezi kuzipata, utazipata hapa Zanzibar. Lakini kubwa zaidi ni Mapinduzi Cup ambayo inaendelea. Kesho ni Singida Big Stars dhidi ya Young Africans, NBC Premier League ndani ya Mapinduzi Cup. Niko na Juma Ayo, tunaendelea kupiga story mbili tatu na uchambuzi wa taarifa hizi za kimichezo. Kubwa zaidi ni performance za wachezaji ambao tuliwaona kwenye vikosi vya Young Africans, ambao pia watakwenda kucheza kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Singida Big Stars. Mambo vipi Juma Ayo?
Safi safi, mambo yako vizuri, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Yanaenda sawa kabisa. Katika kitu gani kimekuvutia Zanzibar hapa?
Kuna vitu vingi unaona, sisi kule kuna vitu tunavikosa ambavyo ni vya mara kwa mara, aina ya vyakula, urojo nini. Yes, hivyo vitu vimenivutia, kwa hiyo vingine najifunzia huku ili tuburudike zaidi.
Unajifunza kula au unajifunza kupika ili ukapika?
No, sio kupika, kula, kwa sababu lazima uvizoee ili tukirudi kule tuwe tunafanya mwendelezo.
Basi sawa Juma, katika mchezo ambao ulikuwa ni wa kuvutia sana ulikuwa ni mchezo wa jana, Young Africans dhidi ya KMKM. Dakika za jioni kabisa Young Africans wanapata goli na kufanya kwenye msimamo wao ule wa kundi Young Africans kuwa na pointi 3, lakini pia Singida Big Stars kuwa na pointi 3. Cha ajabu zaidi ni kesho wanakwenda kukutana kwa ajili ya kupata mshindi ambaye atakwenda kuungana na washindi wa makundi mengine kuingia katika hatua ya nusu fainali. Jana tuliona wachezaji ambao walitolewa lakini wakawa wamerudishwa kwenye kikosi cha Young Africans. Mchezaji Lazarus Kambole, tuzungumzie performance yake na wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye kikosi cha Young Africans jana. Tuanze na Lazarus Kambole, kiwango chake cha jana, umeona kitu baada ya Lazarus kuondoka?
Sikuona kitu na tunasema football ni process. Kwa hiyo kwa sababu jana sikuona kitu haimaanishi kesho hawezi kuwa na kitu, lakini kwa sababu misingi ya swali ni kile ambacho tulikiona jana. Of course niliona kama bado ana uzito, hayuko active sana, japo kuna wakati alikuwa anajiposition vizuri, kuna pasi alikuwa hawakuwa wanampa pia kwa wakati. Unaweza ukamhukumu katika mazingira hayo kwamba bado kutafuta combination pamoja na partnership baina yake na wachezaji wa eneo la juu, yeye Clement jana unatazama walivyokuwa wanacheza, bado unaona kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Lakini unajua mchezaji hata kama hamjawahi kucheza kwa pamoja na unanyimwa pasi, tutakutazama kwenye mambo mengi, namna ambavyo unafanya transition ukirudi kusaidia timu, kwa sababu mwalimu jana alikuwa anataka club timu ikabe ichukue mpira ianze kukokota kwenda juu, lakini ulikuwa unamuona namna ambavyo kuna wakati alikuwa anapotea, huwezi kumuona Kambole akiwa kwenye mazingira ambayo ni active. Lakini hiyo yote inaweza kuwa inasababishwa na vitu vingi. Kwanza amekaa nje muda mrefu haja perform, lakini jambo la pili ukumbuke hata wakati anakuja Young African alikuwa amepitia mazingira haya ambayo tunazungumza akiwa kule South Africa na klabu ya Kaizer, manake alikuwa hatumiki, baadaye waliamua kumrelease. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema amekaa nje muda mrefu sana, na mchezaji anapokaa nje muda mrefu kwa age ya mtu kama Kambole, sio kwamba anaingiza vitu vipya zaidi, ni mtu ambaye alishafika stage akatoa vitu vingi sana. Kwa hiyo kama anakosa game time, manake ana lose vitu vingi. Kwanza ana lose concentration, pili anapoteza kujiamini, ile confidence jana ilionekana haipo kwa mtu kama yeye, lakini ni professional player. Unaweza ukaona kwa wale wachezaji waliocheza jana, Darwish, ukimtazama Clement mwenyewe, yani ni rahisi kuona kwamba hawa watoto wanaocheza kuna kitu wanacho, tofauti na Kambole ambaye ni jina kubwa pengine katika ukanda wa maziwa makuu. Kwa hiyo mimi kwa nilivyomwona jana sikuona kama ana kitu, lakini tuseme tumpe muda. Kuna wachezaji wengi wamewahi kuja na wakufanya vizuri mwanzo, baadaye wakafanya vizuri, lakini hapo tunakuwa tuna predict zaidi kitu ambacho sometimes ni kama tunabashiri, lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa jana bado hakuniimpress kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amekifanya.
Mchezaji mwingine ambaye jana alicheza kwenye kikosi ni Yacouba Songne. Yacouba baada ya kupata majeruhi msimu ule uliopita amekaa karibia takribani mwaka mmoja hajacheza mechi za kimashindano, japokuwa tulikuwa tukiona baadhi ya taarifa zikipostiwa kwenye page official ya Young Africans wakicheza mechi zao zile za kirafiki, alikuwa akiweza kufunga. Lakini jana rasmi ameanza kwenye mechi za kimashindano, aliingia kama substitution. Kwa zile dakika chache unamuona Yacouba yule ambaye alikuwa msimu ule.
Bado sio Yacouba yule, lakini yeye kuna kitu akijapotea sana kwa Yacouba. Kuna wakati unamwona anataka kulazimisha kuingia kwenye 18, kitu ambacho alikuwa anakifanya tokea mwanzo, of which ni jambo zuri kwa mchezaji wa eneo la juu, kwamba kuna wakati amuhitaji tu kupeana pasi, kuna wakati wewe unahitaji kuwa na maamuzi ya kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anataka kulazimisha japo anapoteza mipira, yeye nampa 50-50 kwa maana kwamba mpaka anaumia wakati ule Yacouba alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Of course hakuwa scorer mzuri, lakini alikuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana. Amerudi na mwalimu nadhani jana alianza kumwanzisha nje kwanza apate kusoma mchezo na baadaye acheze dakika chache, kwa sababu amekaa nje muda mrefu baada ya kutoka injury. Sasa inawezekana mchezo wa kesho mwalimu akampa nafasi pengine aanze katika kikosi. To me naona ni mchezaji ambaye kama ataendelea kwa namna ambavyo nimemuona, ile speed yake naona bado ipo, inaonekana alikuwa na train, akapata nafasi zaidi ya kuendelea kutrain na kupata game time, anaweza kuja kuisaidia Yanga. To me Yacouba bado ni mchezaji ambaye ana umuhimu zaidi kwa namna ambavyo Yanga wana mawingers wale, ukaona Morocco, ukimwona hata Tuisila mwenyewe unaona nafasi kabisa ya Yacouba kwenye kikosi cha Young African. Ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kushoot, japo bado sio target man, lakini si sometimes kuna wachezaji wanaweza wasifunge lakini wakawa na mchango mkubwa kwa wengine kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi Yacouba hakucheza vizuri sana, lakini kwenye 10 naweza nikampa hata 6 kwa mchezo wa jana. Kwa dakika alizocheza alikuwa anaonyesha kitu kwamba mguuni bado vitu vipo, kwa hiyo anahitaji muda zaidi wa kuendelea kuvionyesha.
Kesho ni NBC ndani ya Mapinduzi Cup katika visiwa vya Zanzibar. Singida Big Stars dhidi ya Young Africans. Singida kama amekuja na mkoko mzima. Yes, wapo kina Dario wale wa Brazili, huko usajili mpya wa Young Africans kwa mchezaji yule aliyewahi kucheza katika vilabu vikubwa Wydad Casablanca, lakini Kazadi. Ukija kutazama kwenye kikosi cha Young Africans kuna kama gap kubwa. Kile kikosi ambacho huwa kinacheza ligi kuu sicho ambacho kinacheza huku kwenye Mapinduzi Cup kutokana na kuongezwa kwa wachezaji wa kutoka under 20 na under 17. Bato hii inakwenda tunaweza kusema kwamba Singida Big Stars wanaweza kwenda kufuta uteja, kwa sababu kwenye mechi ambayo iliisha ya NBC Singida aliweza kufungwa goli 4-0 na Young Africans.
Yes, kesho kuna mechi moja ambayo ndani yake inaweza kawa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Singida wanahitaji kulipiza kisasi kama ulivyouliza, mechi ya mwisho walifungwa goli 4. Kitu cha pili, Singida United hawana cha kupoteza. Safari hii unaona pengine wanaweza wasichukue ligi, hawana nafasi. Kwa hiyo wao wakipata kile kikombe kwao ni jambo zuri. Lakini jambo la tatu zaidi ni wanacheza na Yanga ambao wanafahamiana kwamba wanatoka katika ligi fulani, wote kwa pamoja wanafahamiana. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Nimeona Yanga dhidi ya KMKM, unaona walivyo struggle mpaka dakika ya mwisho. Wao vijana ambao wamekuja kwenye mashindano plus hawa wachezaji waliokuwa nje, unaona bado wanadaiwa vitu vingi sana. Pengine walishinda kwa sababu it's not over until over ndio kilichotokea katika ule mchezo, lakini kama mchezo ulishaisha vile, lakini wanacheza na Singida ambao wana utofauti wa goli moja. Singida wana goli 2, Yanga wakiwa na goli 1. Sasa hayo mazingira manake Yanga inatakiwa ashinde goli 2 katika mchezo wa kesho. Singida anatafuta sare ama ushindi wowote ili aweze kufanikiwa kwenda katika hatua inayofuata ya nusu finali. Mechi hii ni ngumu hasa kwa Yanga kwa sababu unaona Singida United wamekuja na wachezaji wengi ambao wamekuwa wakicheza, hawa wakina Kazadi ambao pia hapa siku za karibuni wamekuwa wakihusishwa kwamba walikuwa wanafanya mazungumzo na Yanga. Wanaweza kuwa wanatumia hiyo chance kutaka kuprove kwamba amesajiliwa kule kwenye mazingira ambayo ni mazuri na yeye ana deserve kupata nafasi. Kwa hiyo naona kama mechi itakuwa ngumu kwa Yanga, na hata Singida wanajua wakikosa mashindano ya Mapinduzi pengine wanaweza wakashindwa kujua msimu wanaweza kuchukua kombe lipi, labda FA sio, lakini katika mazingira ya kawaida ili uweze kuwa na good start kwa timu kama Singida Big Stars ambao ndio msimu wao wa kwanza kwenye ligi, it's better waweze kubeba kombe lile. Wana wachezaji wazuri wale wa Brazil, unaona katika mchezo uliopita kazi nzuri, namna ambavyo wana accelerate kwenda kutafuta magoli, bado naamini wao wako full, lakini kwa Yanga wanaweza kustruggle. Mwalimu jana amesema kwamba bado kuna kazi kubwa ya kuhakikisha wanatengeneza wachezaji wao, wengine hawawezi kuwajaji kwa mechi moja. Kwa mimi naamini Yanga hata kesho bado anaweza kuwa kwenye rotation ya wachezaji walioanza jana, kesho anaweza kaanzia nje wakaingiza wengine. Ita depends, lakini lazima Singida wajue pia historically wanacheza na timu kubwa. Yanga bado inabaki timu kubwa licha ya kuwa na wachezaji wengine ambao sio wakubwa.
Kwa hiyo mbinu za walimu, approach ya mchezo sometimes inaweza ikatoa matokeo ambayo hayatarajiwi katika mchezo wa kesho, lakini to me bado naona kama Singida Big Stars wanayo chance ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu wanatafuta alama moja tu ambayo it's possible kwa aina ya kikosi walichonacho, kwa aina ya kikosi cha Yanga ambacho wanacheza nayo. Wakipata alama moja wamefuzu. Kwa hiyo nawaona Singida kama ni favorite katika mchezo wa kesho.
Juma, tuko bado kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linakwenda kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, na zipo story na nimekuona leo ukifanya mahojiano na mmoja wa mawakala wa wachezaji ambaye inasemekana anawindwa na kikosi cha Young Africans, lakini pia huyo mchezaji huyo pia anawindwa na TP Mazembe, Kennedy Musonda. Kennedy Musonda inasemekana ni kama amepata fluke msimu huu kuwa na msimu mzuri kwenye ligi ambayo anashiriki ya Zambia. Ni wakati sahihi wa Young Africans kupambana kupata ile saini au wanaweza kutafuta option?
Wao wanachotakiwa Yanga ni kumuongeza mshambuliaji ambaye anafanya vizuri, na ukitazama Mayele anafanya vizuri lakini hana mbadala wake. Kennedy nadhani amekuwa na msimu amefunga over 18 goals katika ligi ya kwao. Huyu ni mchezaji ambaye ni top. Bahati nzuri wakala wake mimi nimezungumza naye na bado anasisitiza kwamba yule ni mmoja wa top striker ambao wanafanya vizuri kule kwao. Mchezaji yote anayefanya vizuri Zambia kwetu hapa hawezi kushindwa kucheza kwa sababu ligi yetu na ya Zambia haina tofauti mkubwa sana. Yanga sasa ndo watajua kwamba je, mzigo upo, lakini mimi what I believe ni kwamba wakidelay kwa sababu TP Mazembe nasikia wameshadhamiria na wanaonesha nia, japo sasa hivi TP Mazembe sio kama ya zamani ambayo tulikuwa tunaona Moise Katumbi anatoa fedha nyingi. Sasa hivi wao pia wana struggle, na Yanga wakiamua kumchukua mchezaji wanaweza wakacompete na TP, lakini ukidelay, unajua swala la kumchukua mchezaji sometimes sio fedha ulizonazo, sometimes ni namna ambavyo unaweza ukafanya negotiation ya hawa wachezaji kwamba wanahitaji kitu fulani na wewe ukatengeneza mazingira kwenye mazungumzo unaweza kumpata mchezaji, lakini kama ukidelay, kama unashindwa kufanya negotiations, maana yake yeyote anaweza akakubeat. Kwa hiyo tuone hii saga inakwendaje, lakini nimeona nguvu ya TP imeongezeka kwa sababu na wao wanahitaji striker kuboresha zaidi, lakini kiukweli Yanga wangempata, maanake wangempata mchezaji ambaye anaweza kuwa yuko kwenye form nzuri. Sometimes mwalimu anaweza akaopt kutumia two strikers akaenda nao, kama mechi ni ngumu inahitaji magoli, akaamua kutumia hata striker mmoja, baadaye akawa na sub. Leo Yanga wakifanya sub huwezi kuona sub ambayo inakuja kuwa katika rate ambayo ni the same na Mayele. Kwa hiyo ukimpata Kennedy ni mchezaji mzuri, lakini je, unaweza kufanya negotiations kwa maana makubaliano mezani, ukaweka bid ya kutosha, mkazungumza, lakini mkibaki kuamini kwamba huyu mchezaji tunaweza tukampata kwa sababu ligi yetu nayo imekuwa ikitangazika na nini, alafu mnashindwa kwenda kwenye meza ya mazungumzo, watu wanaweza kuja kukubiti juu na kuja kumchukua wachezaji. Tumeshaona mifano mingi, Adebayo alikuja alishindwa na Simba hapa. Sometimes hata Manzoki wakati anataka kutoka Vipers kuja Simba kabla ya kwenda China, mnaposhindwa kukaa mezani na kujua namna ya kudeal na wachezaji kwenye transfer, hasa hii ya dirisha dogo ambayo ni ina muda mchache na watu wanakwenda kufanya maboresho, unaweza ukashangaa unashindwa kuwapata wachezaji ambao ni available, lakini wewe umeshindwa kwa sababu ya kutoweza vyema negotiations.
Asante sana Juma.
Nikushukuru sana.
Yes, nilikuwa na Juma Ayo tukifanya uchambuzi kidogo kuelekea mchezo wa hapo kesho Singida Big Stars dhidi ya Young Africans NBC Premier League ndani ya Mapinduzi Cup. Lakini pia tumegusia taarifa mbalimbali za usajili na kuelekea kuboresha kwa vikosi mbalimbali. Young Africans wapo katika vita kali dhidi ya TP Mazembe kwa ajili ya kupata mchezaji kutoka Zambia ambaye anashiriki ligi kuu ya Zambia, Kennedy, ambaye tumeweza kumzungumzia hapa. Lakini Juma anakwambia Young Africans wanahitaji kupata striker. Je, wana uwezo wa kupambana na TP Mazembe? Pesa hapo ndo zinakwenda kuzungumza. Mimi ni Sports Lady Diana Songa na hii ni BoiPlus TV na BoiPlus Media. Nyuma ya kamera kama unavyoona kule Young Africans wakiendelea kufanya mazoezi kuelekea mchezo hapo kesho. Kihone JR amenifanya mimi na Juma Ayo tumeonekana vizuri. Endelea kufuatilia BoiPlus TV na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram.